Karibu sana mwanamichezo ambao unasikiliza Kyela FM Radio, bila kusahau pia Kyela FM Digital kwa wale ambao wanatufuatilia. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza masuala mbalimbali ya kimichezo ambayo tumeweza kukuandalia, kubwa ambalo tutalizungumza siku ya leo kwa wewe ambao unatufuatilia kupitia Kyela FM Digital, kupitia kipindi chetu cha Kona ya Michezo. Tunao mengi sana ambayo tumeweza kuandalia, kubwa ambayo tutaliangazia leo ni kuhusiana na namna ambavyo klabu ya Young Africans ilivyokuwa na mwendelezo tangu kuanza kwa Ligi Kuu Tanzania Bara 2024 2025, na wamepoteza michezo miwili, mechi ya kwanza dhidi ya Azam FC, lakini pia mechi ya pili dhidi ya Tabora United ambayo imechezwa siku ya hapo jana. Niko hapa mimi naitwa Benzo Sanga, nipo na Joshua Mwana Masebo mchambuzi wangu hapa kwa ajili ya kulizungumzia hilo. Nini haswa sababu ambayo imepelekea Young Africans kuweza kupoteza hiyo michezo miwili? Je, ni viwango vya baadhi ya wachezaji wa klabu ya Young Africans kupungua ubora inaweza kuwa sababu ya kupelekea timu kuweza kufungwa? Lakini pia tutaangazia wachezaji walioongezeka ndani ya klabu ya Young Africans kwa msimu huu, inaweza ikawa wameathiri ubora wa baadhi ya wachezaji ambao walikuwepo msimu uliopita. Hilo ndilo ambalo tutalizungumza zaidi kupitia Kyela FM Digital, na tukaribishe sana wewe ambao unatufuatilia, unaweza ukatuma komenti yako, unaweza ukasubscribe channel yetu pia ya YouTube kupitia Kyela FM Digital na kuendelea kufuatilia yale yote ambayo tutakuwa tunazungumza hapa. Karibu sana Masebo, mambo vipi mzee?
Bana, fresh kabisa.
Uko vizuri?
Niko sawa sawa kabisa na mshukuru Mwenyezi Mungu kama ambavyo tunazungumza siku zote, jambo la msingi na jambo kubwa zaidi ambalo tunali takiwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kuwa na mtaji. Na mtaji wa kwanza ni afya siku zote. Kwa hiyo unapokuwa na afya njema ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, na tuko hapa kwa ajili ya kuwapa kilicho bora watazamaji wetu ambao wanatufuatilia Kyela FM, lakini pia kwenye channel yetu ya YouTube kwa maana ya Kyela FM Digital.
Na sisi wana michezo bana, unajua afya ndio issue ya msingi, kwa sababu mara nyingi sana asubuhi tunawahi tunafanya mazoezi asubuhi asubuhi, lakini wakati huo pia ukiwa una pilika pilika zako pia usipokuwa na afya itakuwa sio issue nzuri sana.
Yeah, kabisa.
Na najua umejaribu pia kufuatilia namna ambavyo Young Africans wamekuwa na mwendelezo msimu huu 2024-2025 kwenye michezo kadhaa ambayo wamecheza, na ni miongoni mwa timu ambayo imekuwa na kiwango bora msimu uliopita, lakini msimu huu mechi za awali kabisa mechi mbili wamepoteza, na maswali yamekuwa mengi kwa wadau tofauti tofauti wa soka. Na sisi pia kupitia Kyela FM Digital tukasema ngoja tuzungumze ili tujue sababu ni nini Young Africans kwa maana kupoteza hizo mechi mbili. Wamepoteza dhidi ya Azam FC bao 1-0, wamekuja kupoteza mchezo wa jana dhidi ya Tabora United bao 3-1. Kwa namna ambavyo umeitazama Young Africans ambayo imeongeza baadhi ya nyota ambao wana ubora mkubwa, lakini pia na nyota ambao walikuwa nao msimu uliopita, swali linabaki kwa wadau wa soka. Je, kuna baadhi ya wachezaji viwango vimeshuka? Hiyo inaweza ikawa imepelekea Young Africans kupoteza hiyo michezo miwili. Inaweza ikawa ni mfumo wa mwalimu, baadhi ya wachezaji ambao wamesajiliwa msimu huu hawajakliki kwenye mfumo, kitu ambacho kinaweza kuwa ni sababu. Lakini lingine ni ubora labda wa timu hizi ambazo wamekutana nazo. Tuanze na hilo la kwanza.
Yeah, ni kweli Young Africans hawajaanza vizuri kwa maana ya hii michezo 10 ya mwanzoni, unaweza kusema hawajaanza vizuri sana kwenye eneo moja. Mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao una vitu vingi sana, lakini walimu kwa maana ya makocha ndo ambao wana ideas tofauti tofauti. Ndo walimu ndo watu ambao wana drive team, wana mahitaji yao kwa timu, wanataka timu ichezeje, wanataka timu ipite njia zipi ili kuweza kupata matokeo. Sasa ukiangalia kwa Young Africans jinsi ambavyo wamecheza kwenye hii michezo 10, kuna vitu viwili ambavyo vinazunguka na maneno mengi ambayo yanaonekana sasa hivi au yanasikika kwenye jamii ni yanajikita kwenye hivyo vitu viwili.
Siku zote mchezo wa mpira wa miguu hususan kwa upande wa walimu unapimwa kwenye mambo makubwa mawili. Moja ni performance kwa maana ya namna gani timu inacheza, lakini pili ni issue ya results kwa maana ya matokeo. Sasa hivi ni vitu viwili ambavyo vinaweza kuwa na uhusiano japo vinaweza vikawa tofauti vile vile. Yaani timu inaweza ikawa na performance nzuri, yani kwa maana ya ikacheza vizuri, lakini kwenye upande wa matokeo ikaja ikapata matokeo ambayo sio mazuri. Lakini pia timu inaweza ikacheza vibaya, lakini baadaye ikapata matokeo ambayo ni mazuri. Sasa ukiangalia kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans kwa msimu huu, sio tu wamepoteza hii michezo hivi karibuni, lakini kelele zilikuwa nyingi toka mwanzo wa msimu. Na nini ambacho kilipelekea kelele ziwe nyingi? Ni kwa sababu ya ile standard ambayo wao wenyewe waliiseti msimu uliopita. Yaani msimu uliopita Young Africans walikuwa mabingwa, lakini sio tu walikuwa mabingwa, lakini unajua tukisema walikuwa mabingwa tafsiri yake ni kwamba walikuwa wanapata matokeo mazuri. Kwa hiyo walipata good results. Lakini sio tu matokeo mazuri ambayo yaliwapelekea kuwa mabingwa, ila walikuwa wanacheza pia vizuri. Kwa hiyo walikuwa na vitu viwili. Walikuwa na performance nzuri pamoja na results nzuri.
Nzuri, yeah.
Msimu huu toka ligi imemalizika, I mean ligi imeanza, walikuwa wanapata results. Walikuwa wanashinda mechi zao. Na ndio maana katika mechi 10 za Yanga za hivi karibuni wamepoteza michezo miwili peke yake, lakini wameshinda michezo 8. Na katika hii michezo 8 ambayo wameshinda, michezo yote 8 wamepata clean sheets, kwa maana hawajaruhusu timu yao kuweza kuruhusu bao. Sasa nini ambacho kiliwafanya watu wengi wawe wanalalamika? Ni ile performance, namna walivyokuwa wanashinda hii michezo, namna walivyokuwa wanacheza ni kitu ambacho hakikuonekana kuwavutia mashabiki wengi wa klabu ya Yanga, lakini pia hata wapenzi wa mchezo wa miguu ndani ya nchi ya Tanzania hawakuwa wanaiona ile Yanga iliyokuwa inacheza na kushinda msimu uliopita. Kwa hiyo kwa sasa unaweza ukasema kwamba yes, timu haipo kwenye ubora ule ambao walikuwa nao msimu uliopita kwa sababu hizo mbili.
Uliopita.
Moja, hiyo performance, hawana performance nzuri, lakini hata matokeo pia sio mazuri vile vile, kwa sababu msimu uliopita, msimu mzima Young Africans walikuwa wamepoteza michezo miwili msimu mzima.
Miwili.
And msimu huu mpaka sasa hivi katika michezo 30 wameshacheza michezo 10, wameshapoteza michezo miwili.
Miwili, yeah.
Unaweza kaona sasa kwamba sio tu issue ya performance, lakini hata matokeo pia yamekuwa changamoto kwao.
Ni changamoto ya
Yes, sasa ni kwa nini au shida gani ambayo inapelekea kitu hiki? Benchi la ufundi sidhani kama inaweza ikawa ni sababu kubwa kwao, kwa sababu of course mwalimu ni yule yule kwa maana ya Miguel Gamondi, lakini hata ukiangalia aina ya uchezaji wao, style of play, haina utofauti mkubwa na jinsi walivyokuwa wanacheza msimu uliopita, kwa maana ya build up yake akicheza na back four, kwa maana walinzi wakianza wanne nyuma, then viungo watatu, au wakienda kwenye mfumo wa 4-2-3-1 kwenye kufanya build up anabadilika.
uliopita.
Hawa fullbacks wawili wa pembeni wamekuwa wakisogea juu kwa ajili ya kukamata au kuupa mapana ule uwanja, kudominate maeneo ya pembeni. Alafu anakuwa anaanza na walinzi wawili wa katikati. Mara nyingi amekuwa Dickson Job na Ibrahim Abdullah Bacca.
Baka.
Then Khalid Aucho anakuja kuchukua mipira kati yao.
Maana hapo nazungumzia pembeni kuna Chadrack Boka pamoja na Yao Kouassi.
Inategemea, yani yes, kwa msimu huu ameonekana akiwatumia zaidi Boka pamoja na Yao Kouassi pale wanapokuwa fiti.
Yao Kouassi, ya.
Kwa hiyo ni aina ile ile ambayo pia alikuwa nayo msimu uliopita, kwa sababu msimu uliopita ilikuwa ni issue ya Kouassi na Kibabage ama Lomalisa.
Lomalisa, ya.
Kwa hiyo ni staili ile ile, hata aina ambavyo walikuwa na kuja kuchukua mipira, Khalid Aucho alikuwa anakuja kuchukua mipira, then Mudathir Yahya anafanya mikimbio Up and down, up and down, kwa maana ya kwenda juu na kurudi chini. Lakini wale watu watatu nyuma ya mshambuliaji ambao ni Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua na Maxi Mpia Nzengeli walikuwa wana exchange positions, walikuwa wanabadilishana maeneo, kwa maana ya wanakuwa ndani, wawili wanakuwa kwenye half spaces, alafu mmoja anakuwa kwenye number 10 position, lakini wakiwa wanabadilishana badilishana ili kuwapa nafasi fullbacks pembeni kule waweze kudominate yale maeneo. Ni staili ile ile ambayo pia umekuwa akicheza msimu huu. Kwa hiyo kwenye engo ya mwalimu, kwangu mimi sidhani kama inaweza kawa changamoto kwa sababu hajabadilisha mfumo wa kiuchezaji.
Changamoto. Sawa. Na ukiangalia baadhi ya wachezaji, Masebo, ambao walikuwa na ubora mkubwa sana msimu uliopita, unamzungumzia Stephane Aziz Ki ambaye alikuwa MVP wa ligi kuu msimu uliopita. Unakuja kumzungumzia mtu kama Dickson Job, Ibrahim Bacca kwenye kiwango bora sana, lakini ukiwatazama safari hii hususan kwa Stephane Aziz Ki, watu wanamzungumza kwamba ameshuka kiwango chake, na ndio maana hajaanza kuscore magoli mengi sana tangu uanze msimu huu. Ni kweli wadau wanaweza kawa wako sahihi kwamba Stephane Aziz Ki ameshuka kiwango, na inaweza kuwa sababu ni nini?
Yeah, nafikiri of course mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa wazi. Ni mchezo ambao hauchezwi sebuleni, ni mchezo ambao hauchezwi chumbani, ni mchezo ambao unachezwa kwenye eneo la wazi na watu wote wanauona. Kwa hiyo watu wanapokuja na kuzungumza kwamba Stephane Aziz Ki ame drop kiwango chake, ni wameona, hawahadithiwi.